Hakijateketea, nyie mtakosa.
Amina. Pokea sana kweli kanisa. Yes. Amina.
Narudi tena kusema, narudi tena kusema, kuna watu wako wawili wako hapa, sita watatu.
Amina baba. Amen. Ndio.
Wakati nipo hapa, Yesu asema tusitaje, na leo hatutataja, lakini nakusukuma sana, labda tupe kibali, nasukuma sana na kukumbusha tuingie kwenye maombi ya nguvu,
Amen. Amen. Amen.
tuingie kwenye maombi ya nguvu.
Amen.
Narudi tena kusema
Yes.
hiki nachokisema ukirekodi vizuri kwenye kumbukumbu zako, kama hakitafanyiwa kazi ndani ya siku hapa za usoni, kuna watu wako hapa tena huwezi kuamini.
Yes. Ndio.
Tunao hapa sasa hivi na wale wengine wanajulikana kikanisa.
Amen.
Hebu tuingie katika maombi ya nguvu, utasikia kinachotokea sasa hivi.
Amina.
Kuna watu wanapoteza watu wako hospitalini, wengine ni wazazi wao, na watakuwa na msiba mkubwa.
Ndio.
Yesu anasema tuombe.
Amina.
Hebu tuingie kwenye maombi ya nguvu. Wale wanaotaka kutumia namba 7 hii kuleta mauti, kuleta msiba, kuleta kifo kwenye familia yenu cha ghafla, au kukuchukua wewe mwenyewe, leo leo msiba huu umeondokea nyumbani kwao kabla jua halijachomoza asubuhi.
Yes. Ndio. Leo. Amina. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Narudi tena kusema kwa sababu nasikia vibaya.
Amina Baba. Amen.
Hebu nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, sema Yesu Kristo, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mwokozi wangu, uhai wangu nimeuweka mikononi mwako, maisha yangu kukabidhi wewe.
Bwana Yesu. Yesu Kristo, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mwokozi wangu, uhai wangu nimeweka mikononi mwako, maisha yangu kwa ukombozi wewe.
Wewe ndiye mfalme wa amani, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu.
Wewe ni mfalme wa amani, Baba milele, Mungu mwenye nguvu.
Umemnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu.
Umemnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu.
Yesu, usiwaache wachawi waamue kwa ajili ya uhai wangu, usiwaache wachawi waamulie familia yangu, ukoo wangu, kizazi changu.
Yesu, usiwache wachawi waamue kwa ajili ya uhai wangu, usiwache wachawi waamulie familia yangu, ukoo wangu, kizazi changu.
Nakusihi Bwana, nakusihi Bwana, nakusihi Bwana, nyosha mkono wako ndani ya nyumba yangu, nyosha mkono wako ndani ya familia yangu, kupitia upako, kupitia madhabahu hii, ile ukoo ukatikisike, ile madhabahu ya uchawi, ya uganga, ya ushirikina, ya mizimu, na wale wanaoimiliki, wale wanaoiendesha, wale wanaoitumia, wale waliotega tego hili, ukalitegue na kulidondosha kwenye mji wao kwa jina la Yesu.
Nakusihi, nakusihi, nakusihi,
Nakataa laana ya mauti, nakataa laana ya msiba wa mnyororo wanaotaka kudidimiza nyumba yangu, wanaotaka kudidimiza familia yangu. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, nakomboa kizazi changu, nakomboa familia yangu, nakomboa mji wangu, nakomboa, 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 nakomboa. Omba sasa, omba sasa, anza kukomboa. Asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa nguvu zako, asante Bwana kwa ishara zako. Ninapiga madhabahu ya mauti, napiga madhabahu ya mizimu, napiga madhabahu ya ukoo, napiga madhabahu ya kichawi, napiga Narudia kusema hapa kuna watu wataondokewa na wazazi wao
Yes.
na kuna watu wao wenyewe wawili wako hapa sasa hivi.
Yes.
Nimejaribu kumteremshia wingu la Yesu, ameshuka yuko hapa. Nataka usikie binafsi kumwambia kitu.
Amen.
Muda wangu bado, nataka kutumikia.
Hallelujah. Hallelujah.
Sijaishi kwenye baraka ulizonikusudia, sijafanya kazi ulioniitia bado.
Amen.
Nipe nafasi nyingine ya kuishi.
Amen. Yes.
Narudia kusema haujisikii chochote, lakini nasikia Yesu akiniambia huyu avuki, wameshamwekea kizuizi.
Yes.
Kwa kuwa hakuna jambo lililogumu la kumshinda Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Mnyoshe mikono, mnyoshe mikono, mnyoshe mikono, mnyoshe mikono.
Amina.
Yesu, usistarehe kwenye kiti chako cha enzi. Yesu, usifurahi pamoja na maadui zetu. Yesu, usisapoti mipango ya watesi wetu ya kutumaliza. Yesu, usikubali mashimo wanayotuchimbia. Wewe ni Mungu ulipaye kisasi, tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele. Tunakupa maisha yetu, e Bwana, rejesha uhai wetu na kizazi chetu. Ardhi iliyofungwa kinywa iweze kumeza ukoo na familia, ifunge kinywa sasa, ifunge kinywa sasa. Ardhi iliyosemeshwa usiku wa leo, iliyosemeshwa wiki hii, ili fungua kinywa chake kumeza, kuanzia sasa, funga kinywa chake Bwana. Tunaliitia jina lako. Ulisema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, nitaiponya nchi. Iponye nchi yetu, inaumwa, haina maendeleo, haina mafanikio, hairuhusu karama na vipawa, hairuhusu huduma. Mbona hairuhusu uhai wa muda mrefu? Mbona hairuhusu baraka? Mbona hairuhusu mafanikio? Yesu, usistarehe kuondoka tukiwa jangwani. Yesu, usistarehe kuondoka tukiwa njiani. Yesu, usistarehe maji ya Shamu, bahari ya Shamu na mto Yordani ukatumeza. Tumia mto huu na bahari hii na jangwa hili kutuvusha, kutupeleka katika nchi iliyojaa maziwa, ili tuwe watu walioshiba siku, miaka iliyorejeshwa, iliyoliwa na nzige na parare na madumadu, irudishe Bwana, irudishe Bwana. Hey Yesu, tusikie Bwana. Hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, tunakulilia kama makuhani wako, tunakulilia kama manabii wako, tunakulilia kama watoto wako, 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 tusikie.
Hivi
Amen.
ni kafara,
Amen.
na amekubali kuitengua hiyo kesi.